Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Katavi pamoja na TAKUKURU wilaya ya Tanganyika imefanikisha kuokoa na kurejesha jumla ya shilingi milioni 41,117,500 ambazo zilikuwa ni zimeibiwa na kufanyiwa ubadhirifu. Fedha hizi ziko katika makundi kama ifuatavyo: Milioni 15,193,500. Hizi ni fedha mali ya shule ya msingi Kamjela katika wilaya ya Tanganyika ambazo zililipwa na kuchukuliwa na mkandarasi Sai Business wa Mpanda aliyekuwa akifanya kazi ya kusambaza vifaa vya ujenzi katika shule ya msingi Kamjela. Fedha hizo zililipwa na kuchukuliwa isivyo halali toka benki ya NMB Mpanda. Fedha hizo zitarejeshwa na kukabidhiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika leo hii.
Kwa hiyo tufikishie salamu za dhati sana kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndugu yetu Brigedia Mbungo kwa kazi kubwa anayoifanya kutuletea vijana wazuri ambao wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba haki inatendeka katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini pia nitoe wito kwa TAKUKURU tena tuendelee kuzifuatilia taasisi zote, hasa hizi taasisi za umma kwa maana ya halmashauri, kupitia miradi yetu tunayoitekeleza sasa hivi. Tunatekeleza miradi mingi kwa njia ya force account, lakini tunatekeleza miradi kwa njia ya makandarasi. Lakini pia niombe tu kwamba ukaguzi uendelee kuhakikisha kwamba fedha ya serikali, fedha ya umma, fedha ambayo imetolewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kupitia utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 2020 na 2020 na 25 inafanya yale kazi zile zilizokusudiwa. Lakini swala lingine niombe tena ufanye ukaguzi kwenye SACCOS zote za mkoa wa Katavi. Kuna changamoto kubwa kwenye SACCOS. Wako wananchi wamedhulumiwa fedha zao, wako wananchi ambao kama ulivyofanya kwenye zile za walimu ambao walidhulumiwa, basi hata kwenye SACCOS hizi ambazo zimeanzishwa, kwa mfano Walimu SACCOS ambao umeifanyia kazi hapa na kufanikisha kwamba baadhi ya fedha ambazo umeziokoa. Lakini nikupongeze pia kwa kuendelea kuutunisha mfuko wa serikali kwa kupeleka zaidi ya milioni 23,045,000 kutokana na ubadhirifu uliopatikana wa kufanya vikao hewa na kujilipa fedha watumishi wa umma. Nitoe wito kwa watumishi wa umma kuto kufanya udanganyifu, na sisi hawa watumishi ambao wanajihusisha na shughuli hizi za kutengeneza vikao hewa na kujilipa vikao hewa na ile hali hela ya serikali inapotea, basi tuendelee kuchukua hatua, na hao wote waliohusika ni vyema kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria ya utumishi, lakini pia kuwachukulia hatua zile kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi kama alivyoshauri kamanda wa TAKUKURU wa mkoa, fedha hizi zitaenda kwenye mfuko wa serikali zikafanye maendeleo ya nchi. Watu wamejilipa posho pasipo kufuata taratibu za nchi. Hizi fedha zitakwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali kwenda kumsaidia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Asante.
Magufuli wetu twajivunia, rais wetu wa Tanzania, mchapa kazi tena mwenye nia, anaijenga Tanzania.
Mimi naitwa Mwalimu Benjamin Masingija Masai, ni mwenyekiti wa Mpate SACCOS. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kazi anazozifanya pamoja na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Katavi na wasaidizi wake, kwani wameweza kuisaidia sana chama cha walimu kilikuwa kimeyumba. Ofisi hii inafanya kazi asubuhi na jioni, na ndiyo maana tumeanza kupata haya matunda. Kwa hiyo niseme tu mimi kwa kifupi, tayari tumeanza kuona mwanga wa kwamba chama chetu cha walimu kitasimama na kitarudi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi ni fedha zilizotokana na mapato ya halmashauri kwenye posi zetu. Baadhi ya watumishi wetu wasio waaminifu wakikusanya zile fedha hawapeleki benki, wanatumia. Tunao wahasibu wanakagua, lakini wakati fulani hawapati hela. Lakini kwa kutumia hivi vyombo hizi fedha zinarudi. Natoa wito tu kwa watumishi wetu kwamba serikali ipo kazini, inafuatilia kila hela ya serikali ili iweze kuingia kwenye matumizi halali ya serikali. Kwa hiyo tukushukuru sana mkuu wa mkoa, na uendelee kuhimiza vikosi vyako hivi vya TAKUKURU.
Viendelee kutusaidia sisi watu wa serikali za mitaa ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya wananchi wetu.
Kama ilivyotokea kwa fedha hizi milioni 15 na zaidi, ni mradi unaofadhiliwa na fedha za serikali kuu kwenye kuboresha miundombinu ya shule ya msingi Kamjera, na fedha zilishalipwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anatoa vifaa. Ujenzi huu unafanywa kwa utaratibu wa force account. Kwa hiyo halmashauri inasimamia yenyewe kwa kupeleka wataalamu na kununua vifaa, lakini huyu ni mdau ambaye anapeleka vifaa, kisha lipwa, taratibu za malipo zilishafanyika. Sasa hatujui nini kilifanyika kati yake na benki, zikalipwa mara ya pili. Sisi tulitambua kwenye ukaguzi wetu, kazi hii inayoendelea inaonyesha kwamba vyombo vyetu viko makini na bila shaka watu wanaanza kupata ujumbe ili waweze kuwa makini katika kutumia nafasi zao kwa manufaa ya umma badala ya hujuma.